Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban mtazamaji wa kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu ndani ya kipindi hichi, na kwa kwamba ni kipindi ambacho kimenoga Afrika ya Mashariki na Kati. Naweza tupata katika vingamuzi mbalimbali, Star Times, Go TV zote. Ukiwa maeneo ya Nairobi utakuwa unatupata, na ukiwa maeneo ya Tanzania, Dar es Salaam kule Msimbazi, tuwapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii, na kwa kwamba waweza nipata katika mitandao ya kijamii Facebook Nahodha Muhammad Sam Obura, na katika ule mtandao wa Twitter wenyewe anasema Twitter ni @obura_moha. Na liko siku ya Ijumaa, siko peke yangu kufanikisha kipindi hichi, nipo na mababe wachanganuzi wangu wa soka Kevin Kuria. Vipi bro?
Shukran sana, niko poa, nashukuru Maulana.
Ehe.
Ni siku nyingine tuchambue, tuingie viwanjani. Kumbuka wikendi inaanza kesho. Mechi ni mingi tu sana, mambo ni mengi sana yanafanyika katika viwanja mbalimbali, so itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuingia viwanjani tuchambue kwa undani zaidi.
Labda mambo yapi ambayo yamekuwa yakifanyika tangia weekend ilipotamatika, tuingia weekend nyingine? Mambo ni mengi tu.
Mambo ni mengi tu sana. Tuanze na hapa Kenya. Kuna timu ambazo zimekuwa zikifanya usajili kadhaa. Apart from that, kuna timu ya taifa ya amputee imekuwa ikiperform vizuri sana huko hivyo ugaibuni. Apart from that, pia kuna mechi za ugaibuni, unapata Carabao Cup imekuwa ikiendelea. Yani michuano ni mingi tu sana, michezo imeendelea katika viwanja mbalimbali.
Ustadh, salamu alaykum bana.
Ah, salamu.
Umekuwaje?
Shwari kabisa.
Nafurahi kukuona.
Hata mimi nafurahi zaidi nahodha.
Mambo mazuri, lakini mambo yamefanyika mengi sana.
Kabisa.
Najua kwamba Kogalo tayari washasafiri kwenda kumenyana na Everton. Inakuwa ni mara ya pili baada ya kucheza na kikosi cha Everton katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam Tanzania, na wakaweza kuchabangwa magoli 2-1.
Everton Tanzania. Ah.
Mambo mengine yameweza kufanyika.
Kama mwenzangu alivyosema ni wiki imekuwa ndefu ya michezo. Kuna michezo mbalimbali yameendelea. Kuna mwogeleaji ameweza kutuzwa ambaye ni Maria. Alafu pia kuna mambo ya spoti yametokea kule England, Carabao Cup, na pia Gor Mahia timu ya nyumbani imeweza kusafiri kucheza na Everton ambayo nashuku, sijui, sina uhakika kama watapatiwa kama siku ya Hull City under 23 ama watapewa main team, kwa sababu ukiangalia hiyo siku itakuwa maplayer wengi wa international wamesafiri, kwa hivyo I think watapewa wale na international na under 23.
Naam, Kevo. Kogalo watakuwa wanafanyaje katika mashindano haya? Manake walipokuwa kule Dar es Salaam Tanzania wakaweza kuchabangwa.
I think ni nafasi nzuri sana ya Kogalo kujenga jina, manake wakati ambapo timu zote mbili zitaingia uwanjani haitakuwa inajalisha mchezaji yupi atakuwa pale.
Naam.
Na unajua Kogalo, kama ulivyoona katika majarida kutoka ugaibuni, aliandika kwamba Everton ilikuwa inacheza na small team from the fishermen community. Ni wakati wao mzuri sana wajionyeshe kwamba wao si fishermen kama ilivyodhaniwa, ni wachezaji soka, na kama ni wachezaji soka ni muhimu waweze kupata ushindi. Itakuwa ni vema sana timu ya Afrika ya hapa, hasa hapa hivi Kenya, East Africa, kupata ushindi ugaibuni. Kumbuka apart from Gor Mahia tumekuwa na timu ya taifa Harambee Stars na Kenya All Stars imekuwa ikijaribu kupata ushindi nje ya nchi wakati wote inacheza against timu za ugaibuni, lakini hatujaipata ushindi wowote. So itakuwa nafasi nzuri Gor Mahia wachezaji wajitume. You never know nani anatazama mechi hiyo, manake unasikia wame travel all the way hadi Merseyside. Pale hivyo kuna timu kama Liverpool wako pale, kuna timu mingi tu sana watakuwa wanataka kutazama hii michuano. Wanyama atakuja, definitely atakuja kutazama mechi yenyewe.
Itakuwa vijana support ya.
Unaweza pata Mariga atakuja na influence yake, so angalau macho atakuwa pale uwanjani. You never know, scouts wako kila mahali, so whether mtashindwa ama hamtashindwa, hii ni nafasi nzuri yako kujituma. You never know nani anatazama hiyo mechi. Aha.
Abduli, Kogalo amekuwa akifanya vizuri sana katika ligi kuu humu nchini KPL, mabingwa mara 17 wa ligi kuu humu nchini, na wameweza kushinda mashindano mengi sana, wamekuwa konfe, wamefanya vizuri. Wanaelekea Uingereza, ambao wameelekea Uingereza hivi leo na watakuwa wanacheza na timu ya Everton. Tutarajie baadhi ya wachezaji wakibaki kule.
Kusema ukweli kama coach wenye amesema ni you never know who's there watching you. Kwa hivyo kutakuwa na scouts wengi maybe, but mi na hope tu yani au Everton waweze kuchezesha full team, lakini which itakuwa ni ngumu sana, maana kutakuwa na Kutakuwa na international, alafu kutakuwa na matches ya weekend. Kwa hivyo I think Everton watachukua kama midweek game vile. So yani ningependa tu kukuwa na a lot of scouts hapo, vijana waweze kusajiliwa na timu mbalimbali Uingereza.
Na mtazamaji, ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanafanyika katika taifa hili la Kenya na kote ulimwenguni, na ni kwamba timu ya Shabana imeweza kupanda daraja na msimu ujao watakuwa wanacheza ligi ya Super NSL. Na Yasin, kama una kanda za video ya vijana hawa wa Shabana wakisherekea baada ya kupanda ngazi walipokuwa wanacheza katika michuano ya knockout kule Kasarani.
I'm very excited. You can see even the fans, they've traveled all the way from Kisii. If we would have lost today, it would have been bad. Well, it was our target at the beginning of the season to make it back to the NSL. I'm very happy because we achieved our target. Yeah. NSL, the NSL is quite difficult. It's one tier above the league we are playing. It's much competitive. So I will wish to meet the management first. I'll train most of my players, but I need like 6 to 7 new players because we are playing a different level now. We need the experience. Guys who have been in the Super League and the Premier League to come complement whatever you have in the squad. Yeah.
Naam, bila shaka ni timu ya Shabana. Napata ujumbe kutoka kwa Uzoko, anasema kwamba nahodha, kipindi kimenoga na nilikuwa maeneo ya Mombasa na nisharudi fedha. Na bila shaka Uzokolo, tunaje kwamba juma lijalo utakuwa ndani ya studio zetu za Horizon TV. Naam, Shabana nao wameweza kuchupa na kuweza kufika katika ligi ya NSL. Tutarajie katika ligi ya KPL baada ya msimu mpya kutamatika.
Pengine wakazani msimu mmoja tena warejee kwenye ligi kuu ya KPL hapa hivi nchini. Lakini ukiangalia Shabana msimu huu amejituma sana. Ukiangalia pia signings zao, ukiona kidogo kuna tajriba ambayo inajitokeza kwa kile kikosi. Unapata wako na mchezaji kama Bob Mugalia. Bob Mugalia amebeba Kenya Premier League akiwa na Sofapaka. Yes, amechezea timu kadhaa hapa hivi Kenya. So, amechezea hadi timu ya taifa ya Kenya.
Kimataifa.
So ni mchezaji mwenye anajituma and I think yeye ndio top scorer if I'm not wrong. So iwapo Shabana watataka kukazana sana wamalize katika nafasi ya kwanza ndio waweze kurejeshwa katika ligi ya KPL, itabidi wafanye usajili mwingine. Umeona imekuwa vigumu sana kwa timu kama Ushuru kurejea katika ligi. Nairobi Stima pia wamekuwa waking'ang'ana. Kwa hivyo hiyo ligi ni tight sana. Nakuru All Stars wamejaribu sana warejee katika ligi ya KPL, lakini unapata pale hivyo katika National Super League mambo ni ngumu sana, ni ngumu sana hata kuliko Kenya Premier League. And that's why unapata zile timu ambazo zinapata nafasi ya kupenya Mingi zao huwa zina perform vizuri sana. Angalia Kakamega Homeboys, angalia Zoo Kericho walipanda katika league, yani Nakumatt pia wakati walipanda kabla wajaanza kupitia hizi changamoto ambazo wanapitia saizi, ni timu ambazo ziliperform vizuri. So I think it's high time Shabana FC wafanye usajili mwingine na kidogo pengine baada ya msimu mmoja wa pili wataweza kurejea katika ligi ya Kenya.
Naam. Tarudi kwako. Na mtazamaji, ni kwamba mashindano ya uogeleaji yatakuwa yanaendelea katika kaunti ya Mombasa, na mashindano haya huwa yanaandaliwa na shirikisho la Coast Amateur Swimming Association, na kutakuwa kunashuhudiwa takriban taasisi 15 kuweza kupigania nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu katika uga wa Aga Khan. Kama Yasin uzanipa tu kanda za watoto wakiogelea katika uga wa Aga Khan Sek, nitashukuru sana. Ni mashindano ambayo yatakuwa yanafanyika katika kaunti ya Mombasa, na baadhi ya shule ama baadhi ya taasisi ambazo zitakuwa zinashiriki katika mashindano haya ni Aga Khan Academy, Bandari Swimming Club, Blue Ocean Swimming Club. Ndo baadhi tu ya taasisi ama shule ambazo zitakuwa zinashiriki katika mashindano haya, na mashindano haya yanakuwa yanajumuisha watoto kuanzia umri wa miaka 10 hadi miaka 15. Na kama uko maeneo ya Mombasa, basi unaweza pitia pale Aga Khan hapo karibu na kivukio cha feri uweze kuona jinsi ambavyo vijana wadogo wanaonyesha tajriba yao katika taaluma hino ama nyanja hino ya uogeleaji, na bila shaka inakuwa ni fursa nzuri kuweza kuona kwamba tunapata vijana ambao wanaogelea na wanawakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali kama vile mashindano ya Olimpiki. Naam, shukran sana Yasin Mwongela kwa kanda hiyo. Bila shaka ni hatua nzuri sana kuweza kuona kwamba vijana wadogo waweza kujitokeza, washajua talanta yao, wanakuza talanta yao katika nyanja hino ya uogeleaji.
Ni jambo zuri kuona Aga Khan wana host hizi competition, na I think hizi competition wana host kila weekend wao. Ingekuwa pia bora yani the whole of Kenya wangekuwa na host, yani ikuwe kama design ya Premier League ya Kenya vile. Leo ni Mombasa, kesho ni wapi? Yani kila Mombasa wanaleta waogeleaji wao, Bandari School hapa Braeburn wanajitokeza, yani shule kadhaa zinajitokeza, watoto waendelee kuogelea ndo at least tupate another Johnson Danford.
Na kuna wachezaji wazuri sana ambao wameweza kutoka katika kaunti ya Mombasa. Kuna msichana mdogo ambaye alifanya vizuri miaka ya nyuma kidogo, mwaka 2015, mwaka 2016, anajulikana kama Emily Mteti, na aliweza kuwakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali ya uogeleaji. Kevin, nadhani kwamba kuna baadhi ya michezo ambayo haijapewa kipaumbele katika taifa la Kenya.
Sasa umezungumzia chenye nilikuwa nataka kutaja, manake ukiangalia katika michezo ya Olimpiki wakati mwingi unapata nchi kama Marekani, nchi kama kina Mexico, kina Ufaransa huwa wanatushinda katika jedwali za zile nchi ambazo zimetoka na zinaitwa je, dhahabu, fedha, simply because wanacheza michezo ingine ambayo sisi wa Kenya hatufanyi. Ukiangalia sisi wa Kenya tukienda michezo kama Olimpiki tunaenda na riadha, pengine boxing, na tutacheza mechi mbili kama tumetolewa, then Julius Yego urushaji mikuki, that's all tumefanya. Michezo ingine hatuko kabisa, hatuko kabisa, na ndo manake ni high time serikali ya Kenya iangalie jinsi ya kuwekeza katika michezo tofauti. Unaona kama wakati Harambee Stars inacheza kuna hiyo mobilization, naambia mashabiki wakuje waone, as if ni huo ndio mchezo peke yake ambao tuko nao. Watu wako na talents tofauti hapa Kenya, and that's why by the hata ukienda kwa kitu kama boxing upande wa kina dada, Fatuma Zarika peke yake ndiye anajulikana. Tumesahau about Conjestina, na alikuwa gwiji sana, alikuwa hata ni alifunza Zarika. Michezo ingine imesahaulika hapa hivi Kenya, and high time serikali ya Kenya iweze kuwekeza katika michezo mbalimbali, maanake sisi wote tutacheza soka, sisi wote tutaenda kwa track tukimbie. Kuna michezo tofauti ambayo inaweza kimu wa Kenya, wa vijana wadogo wanaweza jikimu kupitia michezo. Una make a life from sports, si lazima ati ndio watu wamesoma, ndio Olunga amesoma engineer, lakini saizi si masomo yake inamsaidia, ni soka inamsaidia.
Talanta, soka, kabumbu, isakata kule Japani, Aukon.
Yes.
Vipusa wetu kwa mara ya pili wanawakilisha Kenya kwenye mashindano ya AWCON, na despite all the challenges ambazo Watapitia, ni mambo ya kawaida yapo, bado wanapitia.
Kawaida Kenya yetu, lazima
Lazima watapitia fedha, watashindwa kusafiri, mshahara, allowances,
mshahara nini.
Marupurupu.
marupurupu. Wadhani raundi itafanya vizuri?
I think kwa vile ni mara ya pili kutakuwa wamejifunza kitu ile mara ya kwanza, na wasichana wetu mara hii I think at least wataweza kufika maybe quarter, semi final, ama pengine waweze kuchukua ile taji, kwa sababu lakini ukiangalia wako group ngumu ya Nigeria, so kwa hivyo I just hope for the best kwao, na hizi changamoto ziko hata kwenye soka, kwa hivyo zisiwavunje moral, waende wawakilishe taifa, yani wawe proud to be Kenyans.
We're proud to be Kenyans. Kenya Amputee National Team wako Mexico katika kombe la dunia na wanafanya vizuri sana.
Yes.
Wadhani kwamba vijana hawa watakuwa wanabeba kombe la dunia msimu huu?
Itakuwa ni vigumu sana manake ukiangalia pale hivyo kuna timu ambazo zimewezeshwa, kuna timu ambazo zimewekeza vizuri. Apart from, unajua the reason as to why, one of the reason as to why timu ya Kenya upande ya walemavu tuseme hivi.
Upande wa walemavu na mzuia hapo hapo. Na mtazamaji, tuende katika pumziko fupi na tukirudi itakuwa tunaendelea na gumzo ndani ya studio zetu za Horizon TV, kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Na karibu tena mtazamaji wa kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo, na kwa kwamba uweza changia kipindi hichi kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 40497 40497, ama tupige simu nambari ikiwa ni 0711707707. Na Kevin, pole kwa kukatiza bana, mwelekezi wangu Yasin Mwongela ananiambia kwamba nahodha lazima tuchukue pumziko fupi tuweze kwenda madukani ndo baadaye turudi.
Yes.
Sasa mimi narudi moja kwa moja kwako, tunazungumzia masuala ya amputee.
Kwanza ukiangalia kikosi chenyewe kimefaa vizuri, kimechapa timu kubwa Brazil. Kuchapa Brazil si mchezo, kuchapa timu ya Marekani si mchezo, lakini wanapitia changamoto. Kuna mtu aliniambia kuna duru za kuaminika zinasema hata mechi yao ya kwanza hawakuwa na jazi za timu ya taifa.
Walikuwa wamevaa jazi ya Team Sonko.
Team Sonko, you can imagine. Sasa unajiuliza ile ni timu ya county ama ni timu ya taifa? Because unapata ni kama ni county ya Nairobi na washughulikia. Ni makosa sana because wana represent Kenya, wa represent Team Sonko. So hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo wanapitia, na I think pia kuna wale wachezaji ambao wakipitia changamoto ndio inawapatia hiyo nafasi ya kuwa prove wrong. Mlitu underrate, tutachapa Brazil, tutachapa America, ndio tuvurute hiyo attention yenyu. Next time we should take care of them. Haifai kuwa hivyo ati team inakuwa underrated. No, hiyo ni timu ya taifa kama Harambee Stars, kama Harambee Starlets, kama timu ya Simba ya nini ya rugby.
Tanzania.
So lazima tuwashughulikie.
Yasin, kauza nipa kanda za vijana hao kufanya mazoezi na bila shaka, na jambo la kushangaza ni kwamba timu hino ya amputee walisafiri in two section. Like timu ya kwanza ilienda, vijana wa kwanza wakaenda, wakaja kikosi cha pili kikaenda. Na ujaribu kuangalia walikuwa takriban kikosi cha wachezaji 20, 20, imagine.
20 peke yake.
So imagine wanaenda in two shifts. Yaani walikuwa na changamoto sana za usafiri.
It's high time tujue kila mchezo kuna vile kila mtu ako na talanta yake na hakuna mtu mwenye unafaa unampuzilia mbali, whether ni mlemavu, whether ako sawa.
Unaona?
Ana represent Kenya na Kenya ni taifa kubwa. Wakati wote bendera ya Kenya inaunuka, ina represent wa Kenya, kuna ile patriotism. So lazima tujue pia wale ni wa Kenya kama sisi wengine, despite the fact that wako able differently. Lazima tuwapatie kipaumbele, wana represent Kenya, lazima wapatie cha wanahitaji, wapatie allowances zao, wapatie usafiri kama timu zingine na kila kitu itakuwa sawa.
Na Abduli, nilikuwa na mazungumzo na kocha wa Kenya Amputee Bwana Shikanda kabla hajasafiri, na akaweza kuniambia kwamba hawana ile timu ya tuseme kama solid team ya taifa, manake kwa mashindano haya wanaanza kutafuta wachezaji sasa. Like okay, kuna tournament, okay, kuna haya mashindano, wanakutafuta wachezaji kule mashinani na maybe wa professional ambao wanacheza, wengine wanacheza taki kama wanne, ndo waletwe kambini kama mwezi mmoja, then mashindano after hapo Hakuna tena timu ama michezo ya amputee Kenya.
Yeah.
Ndio tufanye nini?
Hiyo ni changamoto kubwa kwa taifa, lakini one thing Obura, hata wewe huwezi jipeleka pale, unajua utopata anything. Ndio utaona hawajitokezi wengi, lakini ingekuwa kuna wadhamini wazuri, kila naona wengi wangetaka kujoin hiyo national team yetu, lakini sasa mtu anajiuliza, mimi nikienda pale hakuna kitu nitapata, kwa hivyo afadhali nisijiunge na wao tu, kama nina biashara yangu niendelee kufanya, hata kama mimi ni mlemavu, lakini haina haja niende nikimbie uwanjani, at the end of the day nitapata nothing, kwa sababu wanajua hata hiyo kusafiri yenyewe. Nakumbuka last week hapa tukiongea, hata wewe ukiongea na coach wao alikwambia wana changamoto nyingi sana, hawana allowance, hawana mishahara, so it's high chance for the government wajitokeze, wasaidie FKF, hata kama waingilie kati, at least kina Nick Mwendwa wafanye something kwa hao vijana, maana kuenda kule alafu Mexico alafu kushiriki na kupiga timu kubwa kubwa si jambo dogo, sio? Kwa hivyo wachukuliwa ni like a team yenye kama Harambee Stars vile tungekuwa proud na wao, ndio hao vijana wachukuliwe hivyo.
Na bila shaka ni kauli yake Abdul, mchanganuzi wangu wa soka. Na tukija na masala ya humu nchini kwamba ligi kuu ya EPL itakuwa inaendelea tena wikendi hii, ambapo tutakuwa tunatarajia mtanange wa kishua, mtanange babu kubwa, Liverpool watakuwa wanacheza dhidi ya Arsenal. Najua mwelekezi wangu Yasin Mongela na raha sana, manake ni shabiki sugu wa Unai Emery. Game hii tutarajia nini Kevo?
Kwenye hii mechi iko na nafasi nzuri sana ya kujua nani ndio nani. Kwa Unai Emery, iwapo atagamble kama mechi ya juzi against Crystal Palace, basi atapoteza mechi yenyewe, na iwapo atakuwa serious aweke the strongest squad ambao ako nayo kwa Arsenal, basi definitely Arsenal itapata ushindi. Unlike the match walicheza against Crystal Palace, unapata leo ati ameweka Granit Xhaka anacheza number 3, umeweka Guendouzi, na wakati wote nakwambia Guendouzi ule mchezaji anakosa tajriba, na unaona mechi amecheza zote tumenyoroshwa. Yes.
Ameshinda, amecheza.
Wachana hii ya juzi na alipewa kadi nyekundu. Naongelea zile za kwanza mbili za EPL alichezeshwa first 11 tukapoteza. Juzi ameanzishwa katika kikosi cha Arsenal against Crystal Palace. Tumetoka draw.
Arsenal
Yes. Kwa hivyo it's high time Unai Emery pia ajue kuna kikosi cha biashara na kikosi cha kuleta second half. Anzisha Granit Xhaka na Torreira kwa midfield, wacha kugamble na Guendouzi hapo. Unaanza unachezesha aje Guendouzi, unaacha Aaron Ramsey kwa bench? Ni makosa. So iwapo atagamble na kikosi vile aligamble against Crystal Palace, definitely Liverpool watapata ushindi.
Liverpool anapata ushindi. Kauli yake Kevo.
Shabiki wa Arsenal huyo, lakini hajiamini, lakini Granit Xhaka hawezi kucheza mpaka ende left back kwa sababu Arsenal sasa hivi wanakosa left back.
Umesikia venye amesema?
Kwa hivyo midfield itakuwa hivyo hivyo, Guendouzi na
The only thing I think Abdul, Unai Emery basi anafaa kucheza, usichezeshe mtu position hajaicheza tangu akuja Arsenal. Change basi playing pattern. Weka defenders watatu 3-5-2, then uweke maybe Sokratis, Rob Holding na Mustafi nyuma, kisha uweke midfield ya watu tano, weka Lichtsteiner kama winga mmoja wa kuattack na kurudi nyuma na Bellerin mmoja, then kwa midfield weka Granit Xhaka, Torreira na Ozil. Mbele weka Aubameyang na Lacazette, utakuwa umeziba. Lakini ukienda kuweka Granit Xhaka, definitely atacause penalty ka last time. So unajua ni mchezaji wa kiatu.
Na Abuma ameweza kuonyesha mchezo mzuri sana katika michuano ambayo imepita kia kama super sub. Amekuwa scoring machine kwa timu ya Unai.
He's a good finisher ukiangalia hata akichezea timu yake ya Gabon, ukiangalia pia akichezea timu ya Borussia Dortmund, amekuwa ni mchezaji wa, is a good finisher.
Borussia.
Ni mchezaji mwenye maybe atapata chances mbili afunge moja. So anytime ako pale hivyo kwa first 11 ama akiingia second half, you expect to get a goal ama at least atasaidia assist. So maybe kama ataanzishwa, then Arsenal ipate ushindi wa mapema na wajue kucheza vizuri, because if utakuwa unacheza na timu zote kubwa unapoteza, don't expect kumaliza top 4. Walicheza against Man City wakapoteza, wakacheza dhidi ya Chelsea wakapoteza. Sasa hizi ni Liverpool. Tena ukipoteza dhidi ya Liverpool, my friend, we na Wenger hakuna tofauti.
Ati dakika kuna tofauti, lakini Liverpool pia nao wana kikosi kizuri, wachezaji wazuri sana, wakina Sadio Mane, wakina Salah. Wadhani kwamba watakuwa wanajaribu kuonyesha okay, ule mchezo mzuri ambao tulishuhudia msimu uliopita Maana hatujaweza kuona hii combination sana msimu huu.
Hii season hiyo combination imepotea, lakini you never know, kesho inaweza kuwa the right time itapick, kwa sababu for Arsenal to win wanafaa waweze kumzuia Salah, Mane na Firmino. Wakiweza kuzuia attack ya Liverpool, then Arsenal wako na high chance ya kuwin the game. Lakini wapo watacheza formation ya coach Kush hapa itakuwa ngumu kwa sababu 3 versus 3 hapo Liverpool ina mbio sana kule mbele. Kwa hivyo for me best formation Arsenal waende tu wanne waweze kuzuia hiyo attack ya Liverpool.
Na tuje kuangalia combination ya Liverpool ambayo unajua kwamba Firmino, Shaqiri, Sadio Mane, Mo Salah pale mbele. Nadhani combination ni za tatizo sana kikosi cha Arsenal.
Hiyo combination ni nzuri sana, lakini the only thing unafaa kufanya ni kuavoid, unaenda unaziba kwa midfield yao, because hawa wachezaji ni wa kufidiwa, mwekee through pass, akimbie, achenge, then apatiane assist. Then ukizuia midfield yao, na midfield yao ni nzuri sana. Angalia mchezaji kama Milner, anaweza cheza central kama central defender, anaweza cheza kama left back, anaweza cheza kama winger, anaweza cheza kama central midfield. So ukizuia Liverpool pale kwa midfield, umake sure hakuna supply, hakuna mpira ambao unafikia mchezaji kama Sadio Mane, Firmino na Salah, then utakuwa umewaua. Na ndio maana yake unaona timu kama Barcelona every time huwa wanaziba kwa midfield, gonga ball kwa midfield, poteza opponent, then itabaki wakianza kulaumiana, inakuwaje wewe unapoteza mpira sana.
Shamaliza kabisa.
Anytime Arsenal inacheza against Liverpool, we all know that Liverpool is an attacking team. As long as umezuia attacking team kwa midfield, basi umewamaliza.
Naam. Na pasi na hii kuna mechi zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Man U watakuwa wanacheza na Bournemouth, watakuwa ugenini na ni early kick off match Newcastle Watford. Kwanza hii game ya Man U na Bournemouth. Unadhani kwamba Man U unajua wamekuwa like 50-50, haeleweki.
Hawaeleweki mchezo wao wakicheza. Hii season mashabiki wa Man U hawako like hizo season zingine, unajua hii ni obvious tutashinda, hii tutadraw, umeshaona. Kwa hivyo but form yao imeanza kurudi, kwa maana ukiona against Everton Mourinho alitumia wazo zuri ambalo everyone alikuwa na expect ku bench Lukaku, akaanzisha Rashford mbele. I think akiendelea hivyo Lukaku ile kukaa bench ataona ata up his game, atakuja vizuri kwenye timu ya Manchester. Na ukiangalia Bournemouth si timu ndogo, kwanza ikiwa kwao kina Callum Wilson hawakuchelewesha ni kukufunga. Kwa hivyo itakuwa match ngumu, haitakuwa easy on paper venye watu wanaweza sema, itakuwa match ngumu, lakini I expect Manchester watashinda.
Manchester wakishinda na Chelsea watakuwa wanacheza dhidi ya Crystal Palace, mechi nyingine kishua sana.
Saizi ukiangalia kikosi cha Chelsea akishikiki kabisa, na it's high time wamalize mechi ya hii weekend on a good note. Ndo manake because ukiangalia pale hivyo juu wanang'ang'ania sana, timu yote ambayo itapoteza point basi unajua unaachia pengine timu kama Man City kuenda. Uliona the other day wakati as in, ukiangalia competition ya timu ambayo inafaa kubeba league ni tight tu sana, because pale Liverpool wako hawajapoteza mechi msimu huu, Chelsea ndio hao wako hapo, Man City pia haitaki kuona timu yoyote ambayo inasimama mbele yao. So it's high time Chelsea wa utilize hiyo nafasi na definitely I know if watacheza against vile kocha wao anaitwa Sarri anataka, na yani wacheze tu mpira mzuri, basi Chelsea ni timu ambao wawekezaji wanaweza weka kichwa.
Sorry. Kichwa.
Kichwa direct.
Abdul akisema hivyo kuna makala fulani ambayo ulikuwa unafanya saa taja hapa. Maanake ni makala ambayo tulikuwa tunakufanyia mwenyewe.
Ya uzushi.
Itakuwa tunayafumbua hapa. Na Man City siku ya Jumapili wako na Maria Southampton. Tena mechi ya kishua hii.
Hiyo ni mechi ya kishua 4 season ago, lakini kwa sasa ni sasa wana Maria sijui utawaita wana nani.
Wana Maria wapo kabisa. Najua mwana Arsenali Isa wa Kenya nasikia raha sana ukisema si mechi ya kishua sasa hii.
Wakenya najua penye yuko nyumbani atizama akiwa Eldoret ama ni Bungoma kwao.
Bungoma kule karibu na shabiki sugu mleta Shikwekwe.
Okay. Kwa hivyo hiyo match Man City sasa ni kama venye Kusha anasema race ni 3 teams sasa so far, waliobakia watapigania number 4. Kwa hivyo Liverpool, Man City and Chelsea. Na Man City wako na good squad sababu ukiangalia wao waliweza kuongeza Riyad Mahrez kwenye timu yao na kwa yani Kevin De Bruyne ana perform, Silva wote yani wana perform to their task. Kwa hivyo itakuwa easy match for them against Saints. So For me City tu wataendelea tu, hawatazuiwa anytime soon.
Na ukiangalia kikosi cha Southampton of late cha imekuwa ikiwakumba ni ati baada ya kila msimu wanauza wachezaji, baada ya kila msimu wanauza wachezaji. Angalia squad yao saizi, angalia squad yao, wameuza kina Sadio Mane, wakauza kina Oxlade Chamberlain, wakauza kina Nathaniel Clyne.
Ni academy yao
Juzi juzi wameuza mchezaji yupi yule Virgil alikuwa hicho kikosi.
ndio.
Sasa ndio manake wanatapatapa, wamekuwa kaa Newcastle, na wasipochunga huenda wakakuwa relegated this season.
Manake atakuwa anakumbwa na ukosefu wa wachezaji wazuri ambao waliinua hadhi ile jina la Southampton la kitambo.
Yes.
Na leo kuna bonge la fainali CAF. Unaona Al Ahly
Al Ahly na Esperance.
Esperance.
Na one thing na hii final mimi napenda ni home and away, usijitetee maana ukifungwa mechi moja huwezi kujikomboa. Kwa hivyo unaweza enda ugenini ufungwe ama udraw, alafu kwako usawazishe. Yani unapewa 50-50 chances, unaona? Lakini ukiangalia tukienda na history wame meet 8 times. Al Ahly wameshinda 5, wamedraw 3. Kwa hivyo yani haitakuwa easy match for Al Ahly, maana ukizingatia mbeleni walikuwa na kina Mohamed Aboutrika, walikuwa na wachezaji wazuri. Mara hii pia wana wachezaji wazuri, maana wasingefika finali. Kwa hivyo itakuwa tu ile marudio ya kawaida tu. Nyumbani kwao ni wazuri, maana 12 man wanacheza big part Egypt. Mafans wanajitokeza kwa wingi, kwa hivyo itakuwa mechi ngumu, mechi ambayo kutakulana viatu, maanake hizo timu ni mahasimu wakubwa sana. Kwa hivyo mashabiki
Sasa mashabiki wanaruhusiwa kuingia uwanjani kule Misri.
na nadhani mwanahabari wetu yuko Misri atatuletea kanda hiyo, lakini mashabiki sasa hivi wameshaweza kuingia uwanjani, wanasubiri mechi. Mechi itakuwa 9 African time, East African time. Kwa hivyo for me na expect Al Ahly watakuwa na good match.
Kwa kwamba na Misri watakuwa na baba siku ama Tunisia.
Personally, I think Al Ahly watabeba siku. Ukiangalia ni timu ambayo imejiwekeza vizuri sana. Ukiangalia kwa timu ya taifa ya Egypt, wachezaji wengi wanacheza domestic league apart from kina Salah, Elneny. Majority of them wanacheza ligi ya home, na ndio manake pengine timu ya Egypt national team imekuwa ikiperform vizuri. Manake baadaye hata ukiangalia wakati wa kina Zidane, kina Aboutrika, ilikuwa ni issue kubwa sana wakati unapata mchezaji wa Egypt anacheza ligi ya nje, nafasi yake ya kucheza katika kikosi cha taifa inakuwa ni issue.
Wana ile compatibility ya players.
So I expect Al Ahly wabebe wachape Esperance, na at the end of the day hao ndio watacheza FIFA Club World Cup.
World Cup.
Na pia ni kudos kwa Esperance, manake walikuwa wanacheza against Gor Mahia, nayo pia ni inatupatia moyo. Gor Mahia haikuchapwa na timu hivi hivi, ilichapwa na timu ambayo inafika finali za yes.
Fainali. Ni mwashirio kwamba msimu mpya utakapoanza wa CAF basi Kogalo watakuwa wanafika fainali wakitia bidii.
Itakuwa ni mapema sana kuanza kuwaza Gor Mahia kufika finali, lakini wamewekeza vizuri. Unaona wamesha sign Batambuze, kuna Agwanda pia amerejea katika kikosi if I'm not wrong, na pia wamesign Kipkirui. Huu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform vizuri sana katika Zoo Kericho. In fact, kama si Madoya, yeye ndio second top scorer wa Zoo Kericho. So unapata wamesign vizuri, expect them to win. Yes, next season itakuwa ni a very big team and sita expect wakuwa wanatolewa kwa group stages.
Taja Agwanda mchezaji hatari sana manake amekuwa Gor, akatoka Gor, akaenda Bandari, akatoka Bandari, akaenda Tusker, akatoka Tusker, akaenda Sony, Gor. Na hiyo hufurahisha sana mashabiki pale wakati ambapo anapewa nafasi ya kuweza kurusha mpira ni kama ni foul kwa kikosi cha Kogalo.
Anaporusha
Ananikumbusha mchezaji wa Stoke City alikuwa anajulikana kama Delap.
Rory Delap
Yes. Anajua kurusha mpira sana.
Hatari sana. Bandari nao wanasema kwamba kuna kuuza mchezaji Philip Luma anataka uraia wa Kenya na Abdalla amekuwa akiundwa na timu ya Kogalo, lakini Bandari wanasema kwamba mwashirie mchezaji huno, manake msimu mpya utakapoanza wanasema kwamba wamejipanga, wameweka nafasi ya pili msimu ujao kubeba.
wanatarajia wabebe ligi. Ukiangalia kusema kweli, Hassan Abdalla ameweza kuwa mchezaji mzuri, maana pia timu ya Harambee Stars ameitwa kwenye kikosi cha wachezaji 30. Kwa hivyo kama Bandari wanavyoweka msimamo wao simuuze, itakuwa ni good chance, at least wanafaa waongeze wa other paint players ndiposa waweze kushindana na Gor, kwa sababu Gor waliweza kubeba ligi like 5 games before. Kwa hivyo Wanahitaji wasajili wachezaji, wasipoteze mchezaji yoyote.
Kwa kwamba ni hatua nzuri kwa kwamba Bwana Mwalala hataki kupoteza mchezaji hata mmoja katika kikosi cha Bandari.
Ni serious team, haitaki kupoteza mchezaji especially kwa direct opponent. Na ndio maanake unapata like kama ako serious atataka kumaintain na wachezaji. Ako na wachezaji wenye ni wadogo wanajituma sana na performance yake. In fact alikuwa ameenda mechi kaa 13 bila kupoteza mechi yoyote, na ndio maanake Bandari imekuwa na matokeo mazuri msimu huu. Iwapo ataanza kuuzauza, basi definitely atakuwa na weekend team yake na atakuwa title challenger come next season. So kama anataka kubishana na team ka Gor Mahia next season, kubishana na team ka Sofapaka, I understand Sofapaka pia kuna vile wana invest sana kwa wachezaji, lazima maintain squad na aongeze squad.
Na timu ya KCB pia nayo iliweza kuchupa na itakuwa inashiriki ligi kuu nchini KPL. Na ni kwamba wana mkufunzi mpya anajulikana kama Ouna
Franco Una, former Wazito coach.
former Wazito. Sasa hivi Wazito iko na assistant coach Moha ambaye amepewa nafasi ya kuweza kuwapasha misuli vijana hawa. Moha amekuwa ni kocha wa Modern Coast Rangers kabla ya kuja Wazito. Wadhani kwamba it's a very good move wakati ambapo timu inapanda daraja, mnabadilisha timu au mnabadilisha mkufunzi, baadhi ya wachezaji mnawabadilisha.
See, it's not a good move because kama unafaa tu uongeze wachezaji kiasi, sio ati unatupilia kila wachezaji wote. Because unapata wachezaji unafukuza kwa kikosi chako, hao wachezaji ndio walikuwa na mwaga jasho kwa uwanja waka make sure timu yenyewe imepanda kwa ligi kuu. So si jambo nzuri. All you need maybe ni kuambia rekebisha hapa, rekebisha hapa, na upatie nafasi. Iwapo by the time first leg inaisha, then uko na nafasi ya maybe umtume on loan, but kusema ati unamtoa unamchuja kwa team, hiyo ni kucheza na maisha ya mchezaji.
Hiyo ni kucheza na maisha ya mchezaji. Naam, tukimaliza Abduli, tukimaliza ni kweli kwamba unapopanda ngazi, kwa mfano kutoka Division 2 ukienda Division 1, kuna wale wachezaji ambao si wanacheza Division 1.
Naam.
Ukitoka Div 1 ukienda maybe NSL, unaona kwamba sisi ni wachezaji wa NSL. Ukitoka NSL ukienda KPL, kuna wachezaji wa KPL, wewe baki baki hapa.
Hiyo nimeona ikifanyika Kenya sana sana, lakini ukiangalia timu za Uingereza wale wa player wanapandisha team few ndo wanashuka, waliobakia wote kwa either hiyo team ama wanasajiliwa na timu zingine. Lakini Kenya kuna ile mentality like team ni yetu, sisi ndio tutaenda relegation, lakini mkileta juu team ni yetu. Utapata wale former players wa KCB watarudi KCB, kina Jacob Kelly already washarudi. Kwa hivyo it's not a good move, venye mwenzangu anasema ni kucheza na maisha yao, kwa sababu unavunja mtu morale. Mtu anataka apande KPL, at least hawezi kuonekana achezea Harambee Stars, mfano wako na mechi na timu nyingine aonekane aende club zingine.
Premier League.
Kwa hivyo once mtu amepandisha team alafu unamrudisha kule kule chini, yenyewe itafika part ataona ni hii football ni enough kwangu, so utapata pale ndo mtu anawacha football na talent iko, lakini mtu ameamua mbona ucheze mi football hainisaidii in any way. Kwa hivyo at least wale watu wanapandisha team, at least maintain, kama huwezi maintain wote, maintain 90% of the team.
At least 90% of the team. Na Kevo, tukimalizia Kogalo Everton, game hiyo ionaje? Mabao mangapi kwa mangapi? Tarajie tsunami ya magoli ama Kogalo kuweza kuchabangwa na kuaibishwa katika uga wa Goodison Park?
Na expect Kogalo wajitahidi tu sana, lakini at the end of the day watapoteza mechi yenyewe because unapata pale hivyo level ya football ya Everton hatuwezi compare na Gor Mahia, tusidanganyane. Just angalia.
Lakini mashabiki wa Kogalo wamekuwa wakisema kwamba hawana competitors hapa Kenya, wanataka kucheza na timu kama Chelsea, Everton, Hull City.
Hapana, kama
Walisema waliwashika draw Kasarani Hull City. Ni mapena tu ndo walio
kabla tuende ugaibuni huko Europe, lazima wamalizane na kina Esperance hapa Afrika before tuanze kuwaza kuhusu Everton, si ni ukweli?
Kweli kabisa.
Level ya Everton iko juu tu sana. Angalia timu inacheza na kina Crystal Palace. Kenya All Stars imeshindwa kuchapa Academy ya Hull City,
Under 21
Academy ya Hull City.
na hiyo ni All Star. Gor Mahia itaweza?
All Star. Shukran.
Haya.
Shukran. Magoli mangapi kwa mangapi?
Everton 3 Gor 1.
Natafunga tu Isenge.
Definitely ndo striker wao, sio?
Na bila shaka Tuisenge atakuwa anafunga goli katika mtanange mkubwa katika uga wa Goodison Park. Na mtazamaji, hadi hapa tunafika kikomo cha makala haya babu kubwa Sanchari ya Michezo, lakini katika awamu ya tatu utakuwa unapata makala ya kuangazia timu mtaani, wakati ambapo niliweza kujaajaa katika mtaa wa LA Lang'ata, jinsi ambavyo wanasema wakazi wa hapa Nairobi, na kuweza kupatana na timu moja ambayo inashiriki ligi ya Pro V, Dwellers FC. Na mtazamaji, hadi juma lijalo, panapo majaliwa wake Mwenyezi Mungu.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Sub county tukacheza vizuri, tukaweza kupandishwa daraja, so tuko regional. Yeah.
Na labda kiufupi tu kwa mtu ambaye hajui timu ya Slum Dwellers, timu hii iliweza kuanzishwa mwaka gani na iliweza kuanzishwa na nani?
Okay, Slum Dwellers ilianzishwa na mi mwenyewe kwa sababu nimekuwa mtaani na nimekuwa pia nikicheza ball, so saa zile niliacha nikaamua pia ni poa nikiweza kukuza talanta ambazo kwamba ziko mtaani, kwa sababu mtaani ndio kuna talent. So niliamua kurudi mimi mwenyewe in 2011 ndio nilianzisha Slum Dwellers sub county. Tumecheza hapo sub county, tukakuja county, mpaka saizi sasa tumefikia hapo, kwa sababu tulicheza sub county miaka kama 3, kwa sababu watoto wangu bado walikuwa ni wadogo, so hatukuwa na haraka ya kuweza kupanda kukuza na kuangalia. Then tukakuja county. Sasa hii nashukuru Mungu tuko hapa regional tunang'ang'ana.
Na bila shaka ni timu ya Slum Dwellers, na timu hino baada ya miaka mitatu ijayo itakuwa inacheza ligi kuu ya humu nchini KPL. Au vipi bwana Shaban?
Ndio hivyo.
Ndio kila azimio ya kila timu angalau kufika katika ile Premier League.
Ni kweli. Ni kweli sana.
Lakini kitu ambacho watu hawajui ni kwamba talanta nyingi sana, watu wazuri wajua kucheza mpira wako huku mashinani.
Yeah. Kweli.
Na jambo zuri kuweza kuona kwamba wewe ambao umekuwa mchezaji, unacheza timu gani kwanza?
Yeah. Nimecheza team inaitwa Securico, nimecheza Riluta Muslim, nimecheza Kangemi United Premier League. So nimecheza ball hapa. Yep.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na timu hino labda tangu mwaka 2011 ilipoanzishwa hadi sasa hivi, labda wewe kama Shaban wajivunia nini?
Yeah. Yeah.
Unaona kwamba ni impact gani ama ni kitu kipi ambacho umeweza kuleta katika hii timu ambao wachezaji wako wanajivunia, ama hata wewe mwenyewe unajivunia kwamba since I started this team kuna some achievement ambayo unajivunia?
Okay. Okay, naweza sema nimejivunia kuwa na wachezaji wengi wanacheza juu saizi. Which nini yangu kubwa, target yangu kubwa ni kuweza kukuza hawa wadogo, kuweka mahali hapo juu. So kuna wachezaji wengi ambao kwamba wamepitia hapa na saa hii mashallah tukiwaangalia wako mahali nje. Yeah.
Labda baadhi ya wachezaji ni kama kina nani?
Kuna Flavius Chamla ambao sasa yuko Georgia, kuna kina Nondi.
Nondi.
Yes, I'm happy that one or another anaendelea salama. Niko na Musa Masika ambao kwamba Mungu akijalia kesho au kesho kutwa anaenda Ubelgiji. Niko na Albert Mwema, pia kesho kesho kutwa anaenda Greece, because our main target kwa hawa vijana ni kuwakuza hapa na kupeleka international.
Kupeleka international.
So naweza jivunia kwamba I've done good and I have players pia wale wanacheza kwa national team under 17, under 20, so I'm happy. Yeah.
Musa Masika ni Ubelgiji. Walikuwa kwamba atakwama kule tunaona kina Divock Origi wanacheza timu ya Ubelgiji national team, lakini msimu huu ama World Cup ambayo imeisha hatujamuona hakuchaguliwa.
Yeah. Yeah. Yeah, naweza sema Dove Origi, I think ukiangalia Ubelgiji pia wamekuwa na wachezaji pia wengi wazuri, so sio mshtuko that hakukuwa kwa lineup because walikuwa na very good team. Yeah.
Kweli Musa Masika huyo, si ndio?
Yeah.
Acha tumtakie kila laheri anapoenda kule Ubelgiji.
Yeah.
Shaban, timu yako hii ya Slum Dwellers labda inajumuisha wachezaji wangapi?
Yeah.
Na wewe kama mkufunzi unatumia mbinu ipi kuweza kurecruit players kuja kujoin timu hii yako?
Yeah. Basically nimekuwa nikitembea kwa ma primary, nimekuwa nikitembea kwa ma high school, because currently niko namsaidia coach wa Laser Hill kama assistant coach. So nimekuwa Nikiona vipaji hapo sana. Yeah. Na basically saizi team tuko wachezaji 26 na wote the oldest saizi ako 24 years, which already ni kutoka ni kusukuma tu wadogo, alafu then the rest kuanzia 18 kurudi chini. Yeah.
Na wanacheza Professional League.
Hiyo anacheza provisional league, yeah.
Experience iko vipi kwa Pro V? Maanake ndo mara ya kwanza mnacheza Pro V.
Yeah.
Iko vipi? Mmecheza mechi ngapi na mnafanyaje?
Tumecheza mechi 15. Tufanye vibaya, tumeshinda game 7, tukadraw 4, umenipata, na tukapoteza zo zingine. Normally provincial is a very, ni ligi competitive sana naweza sema, because ukiangalia kila team hapo ni team zimejipanga by the end of the day, na pia vijana wangu wanapata challenge poa kucheza hiyo league. Yeah.
Na sasa mnashika nafasi ngapi katika ligi?
Kama saizi tuko namba 10 out of 16 teams. Yeah, so first leg imeisha, so this second leg tunaangalia pia kupambana tuende mahali hapo juu.
Tutarajie nini second leg?
Yes.
First leg ishaisha, tutarajie nini?
First leg imeisha. Sasa tutarejie tu second leg na kama mbaya sana huko juu by the end of the day, because target yangu hii mwaka sitaki kupanda, but at least hii mwaka nataka vile vijana hiyo experience kidogo kwa league, then next year sasa ndio nakuja kabisa kwenda division 2.
Na bila shaka ni timu ya Slum Dwellers ambapo tunajaribu ama tunapiga gumzo na mkufunzi mkuu na vile vile mwanzilishi wa timu hino ya Dwellers, na lengo lake kuu ni kuweza kusalia katika ligi hino ya Pro V, yani Provincial League, na labda baada ya mwaka ujao ama baada ya msimu mpya kwanza mtakuwa unapanda hadi divisheni ya pili, si ndio?
Yep. Ya pili, ya.
Changamoto zipi huwa unakumbana nazo wakati ambapo labda uko kiwanjani ama wakati ambapo labda unataka kwenda mechi? Maanake hizi timu za huku chini nyingi kama za sub county, county, Pro V, Div 1, Div 2, hata NSL huwa wanapenda walkover sana.
Yeah. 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 Ni kweli. Okay, kama mimi basically pia naweza sema nilipeana walkover moja. Sometimes hii league ina jua ina sponsor. Kitu ya kwanza ni sisi wenyewe, kama mimi sasa ndio mwanzilishi, mimi ndio coach. Basically naweza sema challenge ile tuko nayo tu ni hiyo sponsorship, but tumejiweka ndani, tutasaidiana mpaka tuweze kupata sponsor. I think when we get sponsor itakuwa rahisi sana because unaona kama provincial tunalipa security, tunalipa kiwanja, players of course lazima waende game, wakule, transportation na kila kitu. So it's a challenge, but ni poa pia juu inatupatia nguvu, umenipata, na experience ya kuweza kuingia kwa management vipiti, because mimi one day one time I'll want to have a team that inacheza Premier League. So bila kupitia hizi vitu ndogo ndogo kuweza kutoa transport nini, kulipa viwanja, then yeah.
Kwa vigumu. Sasa ni vipi unaweza kukidhi mahitaji ya timu kuanzia nauli,
Yeah. Yeah.
wachezaji, kulipa viwanja, vipi?
Yeah.
Kuna hazina yoyote ambayo labda mnayo ambayo labda inawasaidia to run the club?
Okay, mi kwanza naweza shukuru sana wachezaji wangu sana sana, wale ambao kwamba wanatoka, kwa sababu mtu kama Chamla ambaye kwamba iko Georgia, kwa hiyo mapato kidogo anapata, anatusukumia hela kidogo pia. Kocha hii unaweza enda nao hivi. Ukiona mtu kama Ayub Timbe amekuwa yeye ndio backbone kabisa, anatu
Nimeona kijana mdogo hapa hivi anakaa Timbe.
ndiye huyo
Nikasema huyu Timbe namuona hapa nani huyu?
ni kweli huyo ni ndugu yake mdogo wa Timbe. Na Timbe ametusaidia sana by the way, kuanzia uniform nini, hizi mambo ndogo, transportation, kila kitu tunakuwa tuko sawa. Nashukuru Mungu sana juu yao. Yeah.
Na unadhani kwamba nini inafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba timu yako inafanya vizuri na haikuwi na hizi changamoto za labda usafiri, changamoto wa wachezaji kutohudhuria mechi kutokana na labda ukosefu wa nauli?
Yeah. Yeah.
Si timu yako tu peke yake, bali hizi timu zote, maanake ni changamoto ambazo zinakumba karibu timu zote.
I think mimi kwangu, kwa mawazo yangu, ni kwamba ndio si tufike hapo, ama changamoto ambayo kwamba sisi tunaweza sema inaweza tusaidia. Unajua tukipata sponsor, kwa sababu federation already imetusaidia. One, imetupatia free coaching. Unajua ndio pia tuweze kukuza hawa vijana, Na sometimes pia venye tunacheza games, akishajua kama Slum Dwellers iko hapa, unaona games zinapangwa tu hiyo area. So hii mambo ya kutoka tukaenda sijui wapi mbali sana hakuna. So pia wametusaidia kihivo, because ingekuwa tunatoka hapa tunaenda sijui Mathare, sijui tunaenda wapi, yenyewe ingekuwa noma sana. So pia federation wametusaidia sana kwa sababu wameangalia utoto vitu tudogo. Yeah.
Na shukrani sana Federation kwa kazi nzuri ambayo mnafanya na kujaribu kusaidia hizi timu zetu ili waweze kujikuza na waweze kukuza talanta za hawa wachezaji, maanake ndo the next big things, akina Origi, akina Wanyama, wote akina Mariga, akina Dennis Oliech.
True. Kweli. Kweli. Yeah.
Na kocha, labda mambo yapi ambayo umeweza kujifunza kwa ligi hii ya Pro V, kujaribu compare na hizi ligi zingine ambazo umekuwa ukicheza from sub county, county, sasa yuko Pro V, like umelearn nini kwa hii ligi ya Pro V?
Kwanza nimelearn ball sio rahisi. Cha kwanza. Cha pili nimekuja kugundua tuna need kufanya mengi in terms of training kwa wachezaji. Vile nilisema hiyo federation imetusort, ni poa. Alafu kitu nimejifunza sana, Kenya hatuna viwanja kabisa, kwa sababu hapo unaona na train hapa Sadili nalipa kila siku 2,000 per session, umenipata? Na ikifika weekend mahali pa kucheza ni balaa, umenipata? But ni poa kwa sababu ndio lazima uanzie hapo tukienda juu. So it's a good experience to be kucheza provincial, by the way.
Na nini nafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba tuna viwanja vizuri? Maanake ujaribu kuangalia Kenya tuna viwanja vichache sana.
Kweli.
Kiwanja cha Kasarani ndo nitasema labda ni kiwanja cha kimataifa peke yake.
Kweli.
Nyayo akipo katika hali nzuri. City Stadium siku hizi sio ni mechi zikicheza.
Kweli. Kweli.
Municipal Stadium ya Mombasa ilikuwa inajengwa mwaka 2016, lakini sasa ukienda kuangalia kiwanja chenyewe kimemea nyasi, yani akifanyiwi maintenance kabisa.
Kweli. Yeah.
What is supposed to be done?
I think hiyo nitarudisha mkono pia kwa kila mtu kama kiongozi, kwa sababu ukiangalia kama kila team, hakuna mahali mtu anasema ni home ground. Juu watu wakianza timu ya ball, mtu anza kununua mipira, uniform na kila kitu, anasahau uwanja.
Uwanja.
So ningeomba kila mtu, na ndio primary.
Na ndio primary.
So mi ningeomba kila kitu, yani kama ningelikuwa na uwezo, naomba kila kitu isimame, tutengeze viwanja alafu tuanze, kwa sababu si tuliamua kuanza alafu imetu affect sana ya.
Viwanja baadaye.
Yeah.
Safi. Na bila shaka ni gumzo hapa na kocha huyu wa Slum Dwellers ambaye anaeleza mambo mengi tu, na kwa timu kuweza kufanya vizuri ama kwa taifa kuweza kuinuka na kuimarika katika nyanja ya soka na michezo mingine mbalimbali, lazima tuwe na enough infrastructure ambazo zitakuwa zinasaidia timu hizi kufanya mazoezi, kuhakikisha kwamba wanaandaa michuano.
True. Ni kweli.
Tulikosa michuano ya bara Afrika ilikuwa mwaka jana kwa ukosefu wa viwanja.
Kweli. Ni kweli kabisa.
It was the only opportunity for Kenya to host a very big event.
Yeah. It was a huge, yes, exactly, yeah.
Shida nini?
Unaona, nimerudi tu hapo nikasema shida ni viwanja. The moment tutakuwa tumeweza kuinvest poa kwa viwanja, that's why unaona nampenda sana president wangu wa ball kwa sababu alileta example. Ukiona timu kama Kariobangi Sharks tayari iko na mahali wana train na ni mahali pazuri, mahali wana trainia. So that's why ukiona Kariobangi Sharks wakicheza mpira, ukiona ule mpira wao ni wa gonga, umenipata, tikitaka, umenipata.
Tikitaka.
Alafu pia bila kiwanja nzuri hatuwezi kuwa na mastriker Kenya. That's why tunakuwa na shida ya mastrikers, because for you upate striker mzuri lazima umpatie drill mzuri za kukimbia nini, lakini sasa unapata hapa huwezi trainisha striker bana kwa hizi viwanja zetu.
Itakuwa hatari.
Hatari kwa sababu ataumia.
Ataumia.
By the way, umenipata?
Viwanja vya mchanga.
Viwanja vya mchanga ni ngumu. So tukipata tu mahali pazuri nini, tutakuwa na mastriker. Tabu ni kiwanja. If you don't have kiwanja, sahau kupata striker kabisa.
Na kocha, labda umejipanga vipi katika siku za usoni ili kuhakikisha kwamba timu hii inakuwa ni timu bora na inaweza kuchupa hadi division ya pili, division ya kwanza, NSL hadi KPL?
Yeah. Kwanza cha kwanza sana nafikiria kurudi darasa, coaching course bado kuendeleza elimu yangu. Cha pili, naweza sema administration pia, Because nafanya zote, mi ni coach na at the same time team ni yangu. So pia administrator, exactly, lazima pia ni manage pia, bado ni all yote naweza sema kwa ujumla ni masomo tu.
Lazima imanage.
Yes.
Na bila shaka ni kocha huyu ambaye anadokezea tu mambo ambayo atakuwa anafanya ili kuhakikisha kwamba timu hino inapanda ligi hadi ligi kuu ya Kenya KPL, na hawa ama timu hino ya Slum Dwellers ndio watakuwa wanashinda mashindano ya CECAFA ambayo tumeweza kuona kwamba iliweza kutamatika katika taifa la Tanzania, na Azam kwa mara ya pili waliweza kushinda mashindano haya kwa kuweza kuwachapa wekundu wa Msimbazi tunaita Simba Sports Club.
Yeah.
Na kocha, kabla sijaungana na wachezaji wako, labda ushauri wako kwa federation, ushauri wako kwa vijana na ushauri wako kwa wanamichezo, nini nafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inainulika katika taifa letu la Kenya, na si Kenya tu peke yake bali Afrika kwa ujumla?
Nitasema kwanza mawazo kwa wachezaji kwanza. Tuko na wachezaji wengi lakini masomo ni duni. Hiyo ni kitu ya kwanza. So the moment pia mchezaji ni mzuri, lazima tumrudishe kwa darasa. Umenipata? Aelewe hizi vipengele mbili tatu, kwa sababu ukienda mahali kule nje, nimeona example mingi ya wachezaji wako na session kwa kiwanja, wako na session kwa darasa. Umenipata? So wengi wetu kwa kiwanja hapa sawa, mpeleke sasa session ya darasa inakuwa balaa. Umenipata? Na federation nimeona imekuja vizuri sana because hapo kwa masomo ndio wameweka nguvu yao yote, na hapo unaona tunaenda the right way. Watu wataona saizi, but the moment kila mtu amesoma, the moment kila mtu anaelewa, then in future watu watajua ni kwa nini federation wali invest the whole effort kwa education, which is very important kwa kila mtu. Yeah.
Naam, shukran sana kocha kwa kuweza kunijuza tu mambo yanaendelea katika timu yako hii ya Slum Dwellers, na natumai kwamba timu hii itakuwa inafanya vizuri katika ligi ya Pro V na mtakuwa mnasalia katika ligi hino, na next season mimi nitakuwa na kuja kuiangazia sana, na huo msimu mwingine najua tutakuwa tunapata katika divisheni ya pili.
Yeah. Yeah. Nashukuru sana. Yeah.
Na bila shaka amekuwa ni kocha wa Slum Dwellers Bwana Shaban ambaye atakuwa anaongoza timu hino kuweza kubeba kombe la CECAFA mwaka 2022 hapa Kenya.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.